Kibro Yesu. Kibro Yesu. Na mata ngiturkan. Mata Ekisil. Mata Ng'etuk. Mata Rigamei. Mata Ruto. Mata Namwar. Mata Nabotikan. Na basi nimefika hapa sababu ya mwaliko ya Mheshimiwa Namwar. Ni rafiki yangu kule bunge na ni rafiki yangu ya ile rafiki ya ndugu ya damu, rafiki ambaye ni ndugu, na ndio nimefika hapa kwa mwaliko yake. Pia nikutambue Madam First Lady wa gavana wetu, Gavana Nabotikan. Mimi naitwa Mheshimiwa Kiborek Reuben. Kiborek Reuben ni mjumbe ya kule Mogotio. Kule Mogotio ndio watu wetu wako ambaye ni jamii ya Turkana kule. Mimi ni mjumbe ya Waturkana ya diaspora. Wale wako diaspora huko, mimi ni bunge yao. Kwariai. Na nimekuja hapa leo kimaksudi sababu mimi niliambiwa na Mheshimiwa Namwar ya kwamba ile hafla tuko naye hapa ni ya watu ambaye ni wachuruzi, wale wananunua ng'ombe na kuuza na kuchinja na kufanya namna hiyo yote. Mimi baba yangu mzazi ni mchuruzi, so mimi nyinyi ni kama wazazi yangu. Mimi nilisoma kwa school fees ya uchuruzi, ile watoto mnasomeshwa ndio mimi nilisomeshwa naye nikakuwa mjumbe. Ndio nimefika hapa sababu naelewa umuhimu ya hiyo kazi yenu. Ya pili nimefika sababu Namwar ni rafiki yangu na aliniambia, alinipea ilani, nikikosa kukuja atanifanyia kitu kingine, hakuniambia. Nikamwambia nitakuja. Na sijakuja hivi hivi, nimekuja na salamu ya kiongozi ng'atunya Kenya mzima, anaitwa William Samoei Ruto. Na sijaleta salamu bure, nimeleta salamu yote. Sawa, Fariai. Nimeleta salamu ya waziri ya usalama, anaitwa Onesmus Kipchumba Murkomen, OKM, si ndio? Na nimekuja sijaleta salamu bure, nimeleta salamu na support ya wachuruzi. Fariai. Na nimekuja mwenyewe. Namwar amefanya kazi hajafanya. Kama unafikiri ni rahisi kuleta mimi hapa, hebu leta mimi hapa kama utaweza. Lakini Namwar amenileta sababu ametembea kule kwetu, amekuja tumefanya kazi na yeye, amenisaidia pia kule nyumbani. Na ni rafiki yangu ambaye tumeshikilia naye kazi ya kuendesha serikali ya Kenya Kwanza isonge mbele. Yangu ni machache sana watu wetu, kwamba sisi na nyinyi ni ndugu moja. Sisi ni watoto ndugu moja. Na hii upande hii ya Kenya kwa muda mingi ilikuwa imesahauliwa. Watu walikuwa wanasema ukitoka Lodwar unaenda Kenya. Kenya ni upande ile nyingine. Mwenyezi Mungu kupitia hekima yake akatupatia kiongozi anaitwa William Ruto, ambaye anaangalia mtoto ya Taita Taveta na mtoto ya Turkana na Lamu na Baringo na Bungoma kama mtoto mmoja. Na kama ni mtoto anaweza ongoza hii nchi akiwa sawa kama wale watoto wengine. Na ndio imetuleta sisi wote pamoja. Na wale watu walikuwa wamezoea watu wengine wakibaguliwa ndio wanasikia uchungu upande kama ya Turkana ikikumbukwa. Juzi tumepata chairman ya IEBC, mtoto Mturkana, mtoto ya Ateger amekuwa chairman ya IEBC Kenya, yeye anatangaza kura. Watu wanapiga nduru, ambia bado iko siku Mturkana atakuwa rais ya Kenya. Wacha IEBC. Hii Kenya ni yetu sisi wote. Hii Kenya tukiwa sisi wote ni yetu sisi wote. Na mtoto Mturkana ako na haki kama mtoto ya Baringo na mtoto ya ile Kenya ingine ako na haki ya kutawala na kuongoza hii Kenya. Na tunataka tumwambie rais yetu William Ruto hakufanya makosa kuteua dada yetu ambaye ni waziri wa Hassel Askul kukuwa waziri taifa ya Kenya.
Hakufanya makosa kuchukua Nanok akuwe na yeye akuwe msimamizi ya State House. Ni ako na haki kama ule Mkenya mwingine kusimamia State House. Hakufanya makosa kuweka advisor Nekuleu akuwe advisor yake. Mtoto Mturkana ni mwerevu kama ile mtoto mwingine. Na ndio sisi tumekuja hapa sababu ya hiyo undugu yetu, ya kwamba hii Kenya yote lazima tutembee moja kama jamii na tushikane kama Wakenya wote, tusonge mbele kama taifa moja. Na nataka niwapee habari ya kwamba Rais William Ruto anawapenda sana. Tuliongelesha yeye na Namwar, akaambia nakuja hapa Turkana, akaniambia hapana, huwezi enda Turkana bila salamu yangu. Tukamwambia sasa salamu ya rais haiwezi kuwa mdomo peke yake, lazima ikuwe na kitu mzito, si ndio? Na ametumana salamu kitu nzito sababu anawapenda. Koriai. Huyu kiongozi wenu Namwar huyu, kama kuna kiongozi roho safi, mtu mungwana, mtu mstaarabu, ni huyu kiongozi wenu Namwar. Na unajua bunge, ni wafunze kidogo, bunge inaitwa House of Seniority. Ukichagua mtu mara ya kwanza anaenda kuwa committee member ya kawaida, akienda term ya pili anakuwa chairman. Mimi nimeangalia hii mtu juu anahangaikianga mambo ya Turkana kule Nairobi sana. Anaongea bunge, ukifika ofisi unapata Namwar hapo. Ukifika ofisi unapata Namwar hapo. Hii mtu akirudi term ya pili, naomba Mungu asipewe chairman ya budget, sababu anaweza chukua budget yote ya Kenya ikuja hapa Turkana. Naona atatuumiza sisi wengine, sababu kama saizi ametuumiza na bado ni mapema. Hapo ofisi yote anavuruta. Hata tukiwa pale bunge hakuwa anafuata stima, sijui ya Turkana Lodwar anataka stima, sijui barabara ya kutoka wapi, sijui nini ifanyiwe Lodwar, sijui hata ile Madaraka Day ifanywe Lodwar. Mpaka nikaambia Namwar, Kenya ni kubwa kuliko Turkana. Akasema hapana, Turkana ni kubwa kuliko Kenya, sababu Wakenya wote walitoka hapa Turkana na binadamu, the cradle of mankind ni Turkana. Anaturingianga sana ya kwamba hii dunia yote, hii binadamu iko dunia yote ilitoka hapa Turkana. So huyu kiongozi ni kiongozi ambaye nataka niwaombe mshikilie. You will not go wrong kushikilia huyu kiongozi. Huyu kiongozi ni kiongozi ambaye anajali watu. Amenitoa mimi dunia ile ingine mpaka hapa sababu ya mapenzi yenye ako naye kwenu. Hata nyinyi mshikilie yeye na tusonge mbele. Wakati tunaongeza William Ruto na po, tunaongeza yeye na lazima mwaka ikuwe tomon ama si tomon? Tomon ama si tomon? Ruto ngapi? Na Mwar ngapi? Na Botekan ngapi? Si kila mtu aende tomon yake. Ama namna gani? Hii dunia tomon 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 tomon, tukisonga songa, sababu lazima tusonge mbele, si ndio? Hata sisi ni wafugaji. Kuna ng'ombe iko na matiti moja? Iko ng'ombe iko na matiti moja? Kuna mama ako na matiti moja? Matiti ni ngapi? Ni ngapi? Sasa mkipea Namwar mbili iko makosa? Mkipatia Ruto mbili iko na makosa? Mtoto ananyonyaga matiti moja? Ananyonya ngapi? Hata hii tunaenda hii. Hata hii wakora wakisanyana wasanyane wasanyane, hakuna mtu ya kuweza Rais William Ruto kwa ile watu. Acha niwaambie, kuna ule mmoja mnasikianga anajiita wa Munyoro. Anasema yeye ni Mau Mau. Juzi alikuwa huko Murang'a anatembea. Kidogo kuna Subaru, hii Subaru ya hii vijana Gen Z inatembea, akafikiri anataka kushikwa, akaenda lala kwa mashemeji. Na ni laana kwa Kiafrika mwanaume alale kwa nyumba ya mother in law. Hata kwa mila ya Kikuyu ni laana mzee aenda alale kwa nyumba ya kina bibi yake, lakini juu ya uoga aliogopa kushikwa, na kumbe ilikuwa ni Subaru ya vijana tu anapiga round mtaa, akakimbia kwenda kulala kwa mama in law. Sisi wafugaji tunabeba maisha kwa mkono. Unakutana na bandit, unakutana na nyoka, unakutana na scorpion na hatuogopi. Lakini ule akiona Subaru anasema anataka kushikwa. Nani atashika mtu muoga kama ule? Ule ni mtu muoga sana, hafai kuja kuongea mambo ya kushikwa. Na siku ya kushikwa atashikwa tu, lakini nani iko na haja ya kushika naye? Kuna kazi mingi nataka kufanywa hii Kenya, kusongesha Kenya iende mbele. Hii Turkana lazima ipande maendeleo kama ile Kenya ingine. Wakati Nairobi inajengwa affordable housing, lazima affordable housing ijengwe Turkana. Market ikijengwa Kenya, lazima pia ijengwe Turkana. Na Mwar Taman, nyinyi mnasema Tomon, sisi tunasema Taman. Sisi huko kwetu tunaita Taman, nyinyi ni Tomon. Sisi tunasema Angwan, nyinyi mnasema Ongwan.
Sisi tunasema ngetuny, nyinyi mnasema ngatuny. Sisi tunasema agipi, si ni pei. Eh? Eh? Na tukisema ngebe, si unaona sisi ni kitu moja? Si ni tumbo moja? Si tulitoka hapa tukateremka hivi? Na si tumefika hapa na hatuendi mahali? Si Kenya ni yetu? So lazima tupendane, tushikane kama watu moja, si ndio? Ama namna gani? Nyinyi mkisema ngetuny, sisi tunasema ngetuny. Ngatuny, si ndio? Tukisema angwan, si mnasema angwan. Angwan. Tukisema taman, mnasema tomon. Na mbele. Wangapi wanasema Namwar nasindikiza na Ndabotika? Sinaenda mbele. Sasa nani ndiye ako na maji sahi? Nani ako na ng'ombe wapi? Si ni maliko nyasi na hii Ruto ameenda tafuta huko mpaka amepata nyasi. Amepata nyasi, amepata maji. Amesema ndugu yangu ya Ateker, kuja tutembee pamoja, si ndio? Tutatembea pamoja. Tutaunga Rais William Ruto. Tutaonyesha kwamba hii Kenya ni kitu kimoja. Tumesema lazima tuunganishe Kenya ikuwe kitu moja na isonge mbele. Tukalete Raila Odinga. Yote yote. Kuna Turkana juu ni mbali, nafika jioni baadaye. Ni kweli si kweli? So tutatembea pamoja. Tutaunga mkono Rais William Ruto. Kina mama tutatembea pamoja. Nimwambie bwana wi bwa nimwambie akuje. Ati nimwambie aje Sudi. Salimia watu ya Turkana. Mweke maji. Wafanye kazi na viongozi wote. Wafanye kazi na MCA na Namwar. So mimi nimefika kuwaletea ujumbe ya kwamba sisi kama watu ambaye ni jamii ambaye ni jamii na taifa ya Kenya isonge mbele. Tushikilie rais, tung'ang'ana na watu ambaye ni maadui ya makona zingine ya taifa la Kenya. Kuna watu adui ambaye hawataki mali adui maksudi, lazima Kenya yote itembee pamoja. So niende na nirudi siku nyingine. Alodiana walikiarobo. So nirudi.
Ile jamii ya Turkana wako Mogotio nifanyaje? Umesikia mtu anaitwa Abdul Lorot, senior magistrate. Abdul Lorot. Unajua kote kuru ule alisimama president ni kijana yetu ya Mogotio na hapa. Msalimie. Kuna daktari mkubwa iko na akili mingi sana hata Ekwam, ako Nairobi Hospital. Anafungua na kupangusa akili na kufunga na unarudi nyumbani. Mtoto wa Turkana. So nimsalimie na Mwar. Mtachunga na Mwar. Na ile salamu nimetumwa naye na rais nipeleke ama niwache hapa? Ile ng'ombe nimepewa nirudishe ama nibakishe hapa?